Ni katika kipindi hiki tunapoona mwamko mkubwa sana wa watu mbalimbali wenye mawazo yao ya ubunifu ya ambayo yalikuwa yamelala usio. Katika kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma rafiki za afya na kuondoa vikwazo kwa maendeleo ya vijana balehe nchini. Maana tuna vikwazo vya maendeleo ya vijana balehe nchini. Watimizi ndoto zao, wanaacha shule. Vijana wa kiume baba, mwingine anakuwa mama, ajui maana ya umama. Wengine wanakwenda wanageuka, wanakuwa wa raia wasio wema. Kwa hiyo kukawa na haja ya kuliangalia hili kundi la vijana balehe, ambapo serikali inatekeleza sasa ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana 122 kwenda 2024-2025. Ajenda hii imejikita katika nguzo sita ambazo ni kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokomeza mimba za utotoni, kuzuia ukatili wa kimwili na kingono, kuboresha lishe, kuwabaki shule na kuwajengea vijana balehe fursa za kiuchumi. Kwa hiyo programu hii ya kitaifa imezinduliwa ubunifu wa kidigitali kama sehemu ya mafanikio cha utekelezaji wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niendelee pia katika mafanikio mengine kwamba katika kuimarisha malezi na makuzi jumuishi ya watoto kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi mkuu CCM kifungu cha 93C, serikali imeandaa programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia mwaka 2021-2022 kwenda 2025-26 yenye lengo la kumlea mtoto wa umri miaka 0 mpaka 8 ili kufikia utimilifu wake. Maana programu hii inamwezesha hata mama na baba, yani wazazi, kufahamu nini wafanye katika kipindi ambacho wanapanga kubeba mimba, kipindi cha mimba, Early Childhood Development Centers, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu hiyo, na vituo hivi vinatakiwa kwenda halmashauri zote. Vituo hivyo vina lengo la kutoa huduma jumuishi za malezi ya umri kuanzia miaka 2 hadi chini ya miaka 5 kwa kuwapatia huduma jumuishi za afya, lishe, ulinzi, ujifunzaji na uchangamshi wa awali kabla ya kujiunga na darasa la awali. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022, jumla ya vituo vya mfano 30 vimeshajengwa katika mikoa ya Dar es Salaam viko 10 na Dodoma viko 20, na lengo ni kwenda nchi nzima. Hivyo, katika kutekeleza ajenda ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia na malengo ya jukwaa la kimataifa la kizazi chenye usawa, tayari Mheshimiwa Rais haraka sana aliunda kamati ya kitaifa ya ushauri yenye wajumbe 25 kutoka pande mbili za Muungano, yani Tanzania Bara na Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa sana tunapofanya transformation ya kiuchumi na uwezeshaji wa kiuchumi unaozingatia usawa wa jinsia. Vile vile, wizara ilifanikiwa kuratibu uzinduzi wa kamati hiyo ya kitaifa ya ushauri, uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa, Generation Equality Forum, au kwa kifupi tunaita GEF. Uzinduzi huo ulifanyika Dodoma tarehe 16 Desemba 2021 ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi na mafanikio katika utekelezaji wa ahadi hizo ambazo nchi yetu iliahidi kuhusu haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi, mpango wa utekelezaji wa miaka 5 kwa ajili ya programu ya kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa itakayotekelezwa kwa mfumo wa ushirikishwaji kupitia ushiriki wa serikali, sekta binafsi, taasisi za elimu, asasi zisizo za kiraia, wadau na washirika wa maendeleo na mashirika yaliyo chini ya Umoja wa Mataifa ili kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Naendelea kutaja mafanikio. Hivyo, katika kutekeleza ajenda ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia na malengo ya jukwaa la kimataifa la kizazi chenye usawa, tayari Mheshimiwa Rais haraka sana aliunda kamati ya kitaifa ya ushauri yenye wajumbe 25 kutoka pande mbili za Muungano, yani Tanzania Bara na Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa sana tunapofanya transformation ya kiuchumi na uwezeshaji wa kiuchumi unaozingatia usawa wa jinsia.
Wizara ilifanikiwa kuratibu uzinduzi wa kamati hiyo ya kitaifa ya ushauri, uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa, Generation Equality Forum, au kwa kifupi tunaita GEF. Uzinduzi huo ulifanyika Dodoma tarehe 16 Disemba 2021 ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi na mafanikio katika utekelezaji wa ahadi hizo ambazo nchi yetu iliahidi kuhusu haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaandaa mpango wa utekelezaji wa miaka 5 kwa ajili ya programu ya kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa itakayotekelezwa kwa mfumo wa ushirikishwaji kupitia ushiriki wa serikali, sekta binafsi, taasisi za elimu, asasi zisizo za kiraia, wadau na washirika wa maendeleo na mashirika yaliyo chini ya Umoja wa Mataifa ili kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM mwaka 2020 hii hapa. Kifungu cha 93 kifungu kidogo A, kuwa kuwe na ujenzi wa makao mapya kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hivyo basi, serikali imejenga makao ya taifa ya watoto kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Makao hayo yamejengwa katika eneo la Kikombo nje ya mji wa Dodoma kwa ufadhili wa shirika la Abbott Fund kwa thamani ya shilingi bilioni 12.7 yenye uwezo wa kutoa huduma kwa watoto 250. Hapa tunataka kusema kwamba tumefanikiwa kuendelea na ushirikiano na wadau wetu wa kimataifa wakimuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wakaendelea kutekeleza mipango yote ambayo walikuwa wameshaianza. Haya kwetu si ni mafanikio makubwa yanayojibu maelekezo ya ilani. Hadi kufikia Februari 2022, jumla ya watoto 55, wa kike 21 na wa kiume 34 wanapatiwa huduma za msingi, marekebisho ya tabia na stadi za maisha kwa ajili ya kuandaa kujitegemea hapo baadaye, kuwaunganisha na familia zao na kuwapatia malezi mbadala, ikiwa ni pamoja na malezi ya kambo na kuwasiliwa. Serikali imeandaa mazingira wezeshi kwa taasisi na sekta binafsi kwa ajili ya kusajili na kuendesha makao ya watoto katika mikoa tofauti. Makao ya watoto nchini yaliyosajiliwa nayo yameongezeka kutoka makao 130 mwaka 2015-16 hadi kufikia makao 214 mwaka 2020-21, yakiwemo makao mawili yanayomilikiwa na kuendeshwa na serikali ambayo ni makao ya watoto Kurasini, Dar es Salaam na haya ya Kikombo Dodoma niliyoyasema. Naendelea na mafanikio katika kukabiliana na matukio ya vitendo vya ukatili kwenye taasisi za elimu ya juu na kati. Serikali kupitia wizara iliandaa mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vya elimu ya juu na kati, lengo likiwa kuweka mfumo na kushughulikia matukio ya unyanyasaji wa kingono na vitendo vya ukatili katika maeneo ya vyuo, ambapo hadi kufikia Februari 2022 jumla ya madawati 7 yameanzishwa katika taasisi za elimu 7 ambazo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha Iringa, Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, Taasisi ya Ustawi wa Jamii na Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya cha Bugando. Na sasa tuko kwenye kufuatilia kwa kasi sana ili vyuo vyote hivi viwe na haya madawati. Haya tunasema ni mafanikio. Katika kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili kama ilivyotajwa kwenye ilani ya uchaguzi mkuu CCM 2020 kifungu cha 93 B na M, serikali imeendelea kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA 2017-18 hadi 2021-22, na katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 1843 zimeanzishwa na kufanya idadi ya kamati hizo kufikia 18,186 kati ya kamati 20,750 zilizokusudiwa kuanzishwa kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa hadi taifa ifikapo Juni 2022. Na kazi inaendelea ya kufuatilia wale ambao hawajaanzisha waanzishe kokote walipo, watusikie. Sasa tunafanya sensa kupitia maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kujua nani hajaanzisha, sababu gani hajaanzisha, ili nao waanzishe tufike 100% ifikapo Juni 2022. Aidha, serikali imeendelea kutoa elimu kwa watoto kuhusu namna ya kujilinda na vitendo vya ukatili kupitia mabaraza ya watoto pamoja na klabu za watoto mashuleni ili kuongeza uelewa na kusaidia katika kutoa taarifa endapo mtoto huyu atafanyiwa ukatili. Vile vile serikali imeweka walimu wa unasihi katika shule za msingi na sekondari ambao wanatumika kama moja ya njia ya kutoa elimu kwa watoto kuhusu vitendo vya ukatili na kuwasaidia kuibua vitendo vya ukatili ambavyo wanafanyiwa shuleni au nyumbani ili waweze kutoa msaada stahiki na kuwaunganisha na wataalamu. Serikali imeendelea kufanya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa lengo la kutoa elimu na kueneza uelewa kwa wananchi juu ya kupinga na kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia nchini. Hivyo kupitia leo niseme kazi hii imefanyika kwa mafanikio na tunaendelea kuifanikisha zaidi kuelekea Juni 2022, na wazazi, wananchi wote wanaotusikiliza na kutufuatilia wajue kwamba mifumo ya kudhibiti ukatili ni hiyo, watoe taarifa mara moja wanapoona kuna kiashiria cha ukatili au ukatili umefanyika. Lakini kubwa, tunayo namba 116 ambayo ukipiga ukapokelewa ukatoa kiashiria cha kuona kwamba kinachoonyesha kwamba kuna ukatili sehemu unataka kufanyika au ukatili umefanyika, utapewa huduma ya kuunganishwa na wataalamu watakao kusaidia zaidi huko uliko. Katika kuimarisha upatikanaji wa wataalamu, serikali imeendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii katika ngazi ya asta shahada hadi shahada ya uzamili. Mwaka 2021-2022 jumla ya wanafunzi 5014 wa fani ya maendeleo ya jamii na wanafunzi 3234 wa fani ya ustawi wa jamii walidahiliwa kwa mujibu wa vigezo vya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Jumla ya wanafunzi 4500 walihitimu katika Taasisi ya Maendeleo ya Jamii ya Tengeru, vyuo 6 vya maendeleo ya jamii vya Buhare, Rungemba, Ruaha Uyole na Mlale pia Monduli, pamoja na vyuo viwili vya maendeleo ya jamii ufundi vya Misungwi na Mabugei. Aidha, jumla ya wanafunzi 2493 walihitimu katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii Kijitonyama. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuvitendea haki vyuo vyetu, wanafunzi wameendelea kusoma na kuhitimu kama nguvu kazi ya taifa inayohitajika. Eneo la vyuo limeendelea kufanya kwa ufanisi. Lakini niendelee kutaja mafanikio mengine katika kuwezesha wananchi kujenga makazi bora kwa gharama nafuu. Wizara kupitia wataalamu wa maendeleo ya jamii inatekeleza kampeni ya ujenzi wa nyumba bora zenye gharama nafuu katika maeneo yenye makazi duni kupitia mifumo ya asili ya kusaidiana miongoni mwa jamii, ambapo katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 kampeni hii imetekelezwa katika mikoa 9 na hivyo kuvuka lengo la mikoa 5 iliyopangwa. Hii ni kuonyesha kwamba serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan inazingatia na kujali wananchi wajenge nyumba gani za gharama nafuu ili uchumi wao usitumike tu wote kwenye hitaji la nyumba. Kwa hiyo imeendelea kutekelezwa hii kampeni na imevuka lengo la mikoa 5 iliyopangwa, na tutaendelea kuvuka lengo hadi tuwafikie wananchi wengi au wote. Katika kuwezesha wahitimu wa vyuo vya maendeleo ya jamii kujiajiri na kuajiri. Yaani wanatoka wahitimu wa vyuo ambao hawajatoka tu na maneno, wametoka na ujuzi wa kwenda kujiajiri na kuajiri wenzao. Wizara kupitia vyuo vyake vya maendeleo ya jamii inatekeleza programu za ubunifu zinazotoa fursa kwa wanafunzi na jamii inayozunguka vyuo kufanya kazi kwa ubunifu unaosaidia kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo ajira. Programu hizi zinaendelea kutekelezwa katika vituo 9 vya ubunifu wa kidigitali ambapo jumla ya mawazo 52 yameibuliwa na yapo katika hatua mbalimbali ya kuchakatwa ili ule ubunifu wa mwisho uliokusudiwa ufikiwe. Yapo mawazo ambayo yamefika mwisho ikiwemo app ya kurekodi mauzo iliyobuniwa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru inayotumika na wafanyabiashara wa kati, app ya kupakua rejea ya vitabu kutoka kwenye kanzi data ya maktaba ya chuo bila kutumia internet Katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Mabugai, na pampu ya maji inayosukuma maji kwa kutumia maji yenyewe katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Mlale ipo katika majaribio. Kwa hiyo hapa tunataka kupeleka message kwamba ni katika kipindi hiki tunapoona mwamko mkubwa sana wa watu mbalimbali wenye mawazo yao ya ubunifu ya ambayo kama sehemu ya mafanikio katika kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma rafiki za afya na kuondoa vikwazo kwa maendeleo ya vijana balehe nchini. Maana tuna vikwazo vya maendeleo ya vijana balehe nchini. Wanapokuwa wanakwenda, wengine wanatimiza ndoto zao, wanaacha shule. Wengine wanakwenda, kijana wa kiume anampatia mimba kijana wa kike, anaanza kuwa baba hata hajui maana ya ubaba. Mwingine anakuwa mama hajui maana ya umama. Wengine wanakwenda wanakutana na changamoto za kiuchumi, wanageuka wanakuwa wa raia wasio wema. Kwa hiyo kukawa na haja ya kuliangalia hili kundi la vijana balehe, ambapo serikali inatekeleza sasa ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe nchini ambayo inaanzia mwaka 2021-2022 kwenda 2024-2025. Ajenda hii imejikita katika nguzo sita ambazo ni kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokomeza mimba za utotoni, kuzuia ukatili wa kimwili, kisaikolojia na kingono, kuboresha lishe, kuhakikisha watoto wa kike na wa kiume wanabaki shule na kuwajengea vijana balehe ujuzi na uwezo wa kufikia fursa za kiuchumi. Kwa hiyo programu hii au ajenda hii ya kitaifa imezinduliwa katika kipindi hiki cha utekelezaji wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kuimarisha malezi na makuzi jumuishi ya watoto kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi mkuu CCM kifungu cha 93C. Serikali imeandaa programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia mwaka 2021-2022 kwenda 2025-26 yenye lengo la kumlea mtoto wa umri miaka 0 mpaka 8 ili kufikia utimilifu wake. Maana programu hii inamwezesha hata mama na baba, yani wazazi, kufahamu nini wafanye katika kipindi ambacho wanapanga kubeba mimba, kipindi cha mimba hadi kujifungua, baada ya kujifungua mpaka mtoto afikishe miaka 8. Hivyo wizara imejenga vituo jumuishi vya kijamii vya kulelea watoto, Community Based Early Childhood Development Centers, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu hiyo, na vituo hivi vinatakiwa kwenda halmashauri zote. Vituo hivyo vina lengo la kutoa huduma jumuishi za malezi na makuzi kwa watoto walio na umri kuanzia miaka 2 hadi chini ya miaka 5 kwa kuwapatia huduma jumuishi za afya, lishe, ulinzi, ujifunzaji na uchangamshi wa awali kabla ya kujiunga na darasa la awali. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022, jumla ya vituo vya mfano 30 vimeshajengwa katika mikoa ya Dar es Salaam viko 10 na Dodoma viko 20, na lengo ni kwenda nchi nzima.